Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mazoea Media, kwa uzuri kweli kweli, karibu sana tutazame. Tunafahamu Young Africans imetangaza rasmi thamani yake kuwa imefikia bilioni 100 za Kitanzania, hizi ni shilingi, kwa uzuri kweli kweli. Sasa kumeibuka maswali mengi na watu wakihusisha kwamba hii thamani ni kubwa kuliko klabu yoyote barani Afrika, vikitajwa vilabu vya Al Ahly, Mamelodi Sundowns na vilabu vingine mbalimbali ambavyo vimeonekana thamani yake kuwa chini ya Young Africans. Sasa tutakuja kuzungumza hilo kwa ufupi, lakini kwa sasa tumempata Hans Raphael ambaye anazungumza, ameamua kufunguka kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mtandaoni, na yeye anasema tusijichukulie poa. Hans kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema mtu anahoji juu ya thamani ya Yanga ya shilingi bilioni 100, akacheka kidogo, akasema binafsi naamini Yanga wana thamani hiyo au zaidi. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaipa thamani timu ya mpira ni pamoja na assets, mali, revenue au mapato, brand au chapa ya klabu na kadhalika. Akaanza na assets au mali. Leo Yanga wana ardhi Jangwani yenye square mita 37,500. Kwa bei ya leo ardhi ya Kariakoo na maeneo jirani square mita moja ina thamani ya 1,500,000. Ukizidisha bei hiyo mara 37,500 utagundua ardhi ya Yanga pale Jangwani na thamani ya shilingi bilioni 56 milioni 250. Yes, ni bilioni 56. Yanga wana kiwanja Kigamboni ambacho walipewa na Mheshimiwa Makonda. Yanga wana jengo lao jingine. Yanga wana basi la wachezaji. Yanga wana kikosi chenye nyota kadhaa. Mfano, thamani ya sasa ya Mzize ni zaidi ya bilioni 4. Hizo zote ni assets za Yanga. Revenue au mapato, hiki ni kitu cha pili anaandika. Kwenye mapato kuna ishu ya jezi, lakini pia mwaka 2021 Yanga na Azam walisaini mkataba wa maudhui wenye thamani ya shilingi bilioni 41 kwa miaka 10. Pia Yanga wanavuna hela ya matangazo ya televisheni kutoka Azam TV, ambapo ameorodhesha hapa kuanzia msimu 2021 22 ambayo ni milioni 200 kwa mwezi, ikiongezeka msimu unaofuata kwa milioni 20 na hadi kufika msimu 2020 2031 itakuwa ni milioni 280 kwa mwezi, ikiwa ni ongezeko la milioni 20 kila mwezi. Pia Yanga wana mkataba na SportPesa wenye thamani ya bilioni 21.7. Yanga wana mkataba na Haya wenye thamani ya bilioni 3.3. Kupitia kadi za wanachama, Yanga kwa mwaka wanaingiza bilioni 1.1. Akaendelea kwa kutaja chapa au brand. Hii ni namba 3, ambapo anasema Yanga, chapa ya Yanga imetengenezwa kwa muda mrefu, pia nyuma yake kuna mashabiki wengi. Ndio maana ukitaka kulipia tangazo la kukaa kifuani kwa Yanga na Mbao FC, kulipia tangazo la kukaa kifuani kwa Yanga na Mbao FC ni bei tofauti. Ule ukubwa wa Yanga na fanbase yake inaongeza thamani. Kwa kifupi hapo ukipiga hesabu utagundua Yanga ina thamani zaidi ya bilioni 100. Kwa sasa hata Simba wamevuka hiyo bilioni 100. Tusijichukulie poa. Anamaliza Hans Raphael kuhusiana na hilo la chapa ya Young Africans. Masuala yalikuwa ni mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Sasa tukaona isiwe kesi bana, tukamtafuta Wilson Oruma ambaye yeye mapema tu alianza kwa kusifu ishu ya Clement Mzize kuongezwa mkataba pale Young Africans, kwa maana kuongezwa thamani kutoka kile kiasi alichokuwa na kivuna milioni 15 mpaka milioni 40, kuwa mchezaji ambaye analipwa zaidi kuliko wachezaji wote wazawa nchini Tanzania. Yaani ni mchezaji ghali kweli kweli kuzidi hata Faisal Salum ambaye anavuta kitita pale Azam FC, wakitaka kumwongeza pesa maradufu ili awe mchezaji gari kupita maelezo, si ndio bana? Sasa Wilson Oruma ama mzee wa Jambia, yeye akasema kwamba mkisema hiyo thamani ya Yanga Africa kuwa ni mara 5 ya Simba Sports, Msisahau kusema kwamba hii bilioni 20 ni thamani ya Simba kwa miaka 7 iliyopita. Wakati huo Simba Sports Club hata haikuwa kwenye rank yoyote, yani unranked club barani Afrika. Sasa hivi Simba Sports ni timu ya 5 kwa ubora barani Afrika na jezi yao imechafuliwa mno na brands kubwa kubwa duniani kama Diadora na kadhalika. Thamani ya asilimia 51. Maana yake hii bilioni 100 inayotajwa kama thamani ya Yanga Afrika ni thamani ya hisa asilimia 100 za klabu. Nimeona tu niweke sawa hapo. Maana yake ni kama upotoshaji wa makusudi unafanywa. Kamaliza kwa kusema wachawi hai. Bana, huyo ni Wilson Oruma. Tukasema hili ni swala mtambuka, acha tutafute mchambuzi mwingine na yeye anazungumza nini kabla hatujaanza kutafuta uchambuzi wa masuala ya kifedha. Sasa huyu ni Hatim Abdul, anatokea wapi? Anatokea pale Wasafi Media. Umeona bana? Kwanza alianza kwa kutilia mashaka akisema hakuna tena klabu yenye thamani ya bilioni 20, na hapa nakusudia Simba. Huo ni uvivu tu wa kujiongeza. Hivi sasa matumizi ya timu za Kariakoo yanazidi hizo bilioni 20 kwa msimu. Hivyo ni wazi thamani ya vilabu hivi iko juu zaidi. Kuhusu bilioni 100 iliyotajwa kama thamani ya Yanga ya hivi karibuni, alibainisha wazi kuwa Mo Dewji alibainisha wazi kuwa ametumia bilioni 87, kitu ambacho kinaaksi thamani ya Simba ilivyo juu. Yanga haiwezi kuja ikasema na thamani pungufu ya hapo. Yeye anasema kwamba ni kama Yanga wametumia udhaifu tu wa Simba, si ndio? Kwa hiyo Yanga walichokifanya ni kupandisha thamani yao kupitia ile bilioni 87 iliyotajwa na Simba. Isingetajwa huenda leo ingetajwa figa tofauti. Kwa hiyo kwa hoja hiyo Yanga thamani yao ni bilioni 100 na anayeitaka mzigo wa kutia utaanzia hapo. Hatim akaongeza hapo kwa kusema kwamba kuna tofauti ya thamani ya kikosi na thamani ya klabu. Yanga hana thamani kubwa kuliko Al Ahly Sundowns. Figa zilizotumika kwa Al Ahly na Mamelodi ni za vikosi vyao tu, sio thamani ya klabu zao. Miaka miwili nyuma Al Ahly walimsajili Hussein El Shahat kwa dola milioni 5 kutoka Al Ain. Yaani hiyo ni bilioni 12 iliyotumika kusajili mchezaji mmoja tu. Kwa Yanga wakati huo ni bajeti yao ya msimu ikiongezewa kidogo hapo. Bajeti ya Al Ahly tu msimu uliopita ilikuwa ni shilingi bilioni 257, wakati Yanga wanaitafuta bilioni 33 msimu ujao. Yanga wana safari ndefu kukaribia thamani ya Al Ahly, wachilia mbali kuipita, yani kuipata thamani ya Al Ahly. Bila shaka Hatim ametufungua macho hapa na ameweka kitu sahihi sana, ambapo watu wengi baada ya kutajiwa thamani ya Yanga kwamba ni bilioni 100 walikimbilia kwenye mitandao kwa maana ya transfer market kwenda kufuatilia na kutaka kujua kwamba vilabu vingine vina thamani gani. Wakajikuta wanakuta Al Ahly iko chini ya bilioni 100, na hivyo wakaamini kwamba basi Young Africans ni timu ambayo ina thamani kubwa, bila kujali kwamba ukiingia hapo hapo transfer market utakuta Yanga imepewa thamani ambayo haifiki bilioni 5. Maana yake ni kwamba thamani ambazo zipo pale transfer market ni thamani za vikosi na wala sio thamani za klabu, kwa sababu ukianza kusema hivyo kuna timu zinamiliki viwanja, unaweza ukajikuta hata Azam inaweza ikawa ina thamani kubwa kuliko Yanga bila shaka, kwa sababu ya assets ambazo wanamiliki na namna ambavyo mambo yapo. Ila ukizungumzia kwenye thamani ya vikosi, ndipo hapo sasa ambapo unaweza ukaanza kuona kwamba Young Africans ina thamani kubwa, kwa maana ina thamani ya kawaida sana kuliko hivi vikosi. Ukienda pale Misri inaweza ikawa ni ya kawaida mno, yani ikashika nafasi ya chini sana. Zipo timu ambazo zimewekeza, zipo kama Future, zipo Modern Future, kuna timu za Riverbank wamewekeza vizuri, ni timu za kawaida lakini zina uwekezaji mkubwa, na ikihitaji mchezaji kutoka hapa Tanzania inampata kama itaamua kutumia pesa. Labda tu mchezaji asiende kwa sababu sio sehemu ya kutamba sana, kwa sababu ni timu ya kawaida hapo. Yani ni sawa na anakuja Tanzania kuja kucheza ambao ni kwenye timu ambao ni mid-rank team. Sasa bana, tumewekwa vizuri sana na katika hilo.
Tuelewane wadau, Young Africans ina thamani ya bilioni 100, lakini kikosi chake umesikia mishahara tu malipo yanabeba takriban bilioni 2, bilioni 7.8 kama sikosei, maana yake ni chini ya bilioni 8. Imagine hiyo ni mambo mazima ya nini? Ni mambo mazima ya thamani ya kikosi kwa maana ya mishahara na marupurupu kwa wachezaji, mishahara na marupurupu kwa wachezaji. Kwa hiyo ukianza kujumlisha fulani alisajiliwa kwa kiasi fulani, analipwa mshahara kiasi fulani, sign on fee ni kiasi fulani kwa miaka kadhaa. Ukijumlisha jumlisha pale ndo unaweza ukapata kwamba kikosi cha Young Africans hakivuki bilioni 10. Sasa kwa baadhi ya timu bilioni 10 ni mchezaji mmoja anasajiliwa kama ilivyokuwa kwa Al Ahly walivyomsajili Hussein El Shahat kutoka Lane. E bana, mambo ni mazito. Una maoni gani kuhusiana na mjadala huu? Basi tukutane hapa. Nafahamu wataalamu wa fedha wao wanaweza kutuchambulia kuhusiana na assets na namna ambavyo thamani hiyo imepatikana, na uzuri ni kwamba walimtaja mtu ambaye alihusika na swala zima la kuthaminisha mali za Young Africans. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Yanga iko tayari kupokea udhamini ambapo wanaweza wakagawa sasa zile asilimia ngapi ziende kwa mwekezaji, ngapi ziende kwa wanachama, ambapo kimsingi wanachama wana asilimia kubwa, yani asilimia nyingi kuliko wawekezaji. Unaweza kuchagua kuuza asilimia 20, let's say kwa bilioni 20, wakachagua kuuza asilimia kwa sababu iko hivyo. Kwa hiyo ni wao tu watakavyoamua, kwa sababu sasa tulishajua thamani na mambo kadha wa kadha. E bana, hii ni Mazoea Media. Maoni yako tukutane kwenye comment. Enjoy.